Niko na mpaka sweet bro. What are you saying, bro?
Nazimaliza zote.
Yo.
Ingia kwenye sakafu, tafuta wako leo ni kudance. Bendo mugongo, pendo mugongo, pendo mugongo, pendo mugongo. Pinduka leo kunalipuka watu juu ya furniture. I can see you looking at me. Indika pia kuna sativa, sura ya malaika. Won't you back it up on me?
Ati nini?
Mali safi energy. Anything she wants tonight on me.
Yeah.
Call me daddy, say my name.
Yeah.
Na ukinipa leo nitasafisha kama tsunami. Tumekuja wengi ni kasi ni army. Been a good boy kutoka zamani. Solo generation we run the city, yeah. Kama tia roho chafu, wasonge kando hapa niko dance. Ingia kwenye sakafu, tafuta wako leo niko dance. Pendo mgongo, yeah, yeah. Pendo mgongo, pendo mgongo, yeah, yeah. Pendo mgongo. Kama tia roho chafu, wasonge kando hapa niko dance. Ingia kwenye sakafu, tafuta wako leo niko dance. Pendo mgongo, yeah, yeah. Pendo mgongo.
Wanadai kunitoka, lakini mimi nacheki juu. Bonga bonga, lakini mimi nacheki juu.
Goja goja.
Buda cheki juu. Oya cheki juu. Buda cheki juu. Oya cheki juu.
Haya Pato.
DJ Stan, the D D G G G G G D DJ Stan, the realest.
One boy German. Couple guys.
Teddy B on the track, by the way.
So God make me give away. 2020 now my year. I just wanna bless somebody. I just wanna bless my mama. So God make me give away. 2020 now my year. I just wanna bless somebody. I just wanna bless my mama. So God make me give away. 2020 now my year. I just wanna give away. Day and night, yo. Open the gate, let me celebrate.
Yule kijana anakura. Anytime ulizia, bila God ni kulia, na wakinigeuzia, I know you got me God, yeah, you got me God. Anytime ulizia, bila God ni kulia, na wakinigeuzia, I know you got me God, yeah, you got me God. Anafanyaga mambo, anafanyaga mambo, ay. Anafanyaga mambo, anafanyaga mambo, ay, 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 ay. Anafanyaga mambo, anafanyaga mambo, yo. Anafanyaga mambo, anafanyaga mambo, ay, ay, ay. Niki niki naka naka, niki niki naka naka, anazileta. Niki niki naka naka, niki niki naka naka, ameniweza. Niki niki naka naka, niki niki naka naka, anazileta. Niki niki naka naka, niki niki naka naka, ameniweza.
Not for the money, not for the show. Nangojea baraka zako. Hata zikuje mosmos. Hapa si kipindi, yeye ndo the big boss. Your love is unbreakable. I wanna feel it some more. Umeniweza.
Bigonyola, Yesu bigonyola. Ono yekaya bisungula, yonna ebyakusiba. Fire, fire, oh. Gospel music we fire, oh. We no retire, oh. My DJ so fire, oh. Wamanya jetubonge, chiki bombe, chiki bombe. Dance for me, chiki bombe, number one. Wamanya jetubonge, chiki bombe. Style ya chiki bombe. Dance for me.
Ukinituma nitaenda, ukinituma nitaenda, ukinituma nitaenda, Mercy. Ukinituma nitaenda, ukinituma nitaenda, ukinituma nitaenda, nayo nayo, nayo nayo, nayo nayo, nayo nayo, nayo nayo, nayo nayo.
DJ Stan, the realest.
Sijui ni shaku ama ni kuku, wananitingitingi kama bantu. Some people make me go crazy. Wananiita ng'ombe, wananifollow wili wili kama drama. Utadhani mimi wili Instagram. Wanauliza naendesha gari gani, ni hii bima ama ile benzi. Wanauliza mimi naishi nyumba gani, ni runda one ama runda mbili. Wanauliza nahubiri injili gani, injili ya Mwokozi ama ya mabinti. But asante Mungu kwa uhai. Hey. Bora uhai. Ooh, ooh, ooh. The thing, bora uhai. Bora uhai. Bora uhai. Yeah, mama, mama. Bora uhai. Hey. Bora uhai. Bora uhai. Hey. Yeah, mama, hey.
Napokea baraka toka Most High. Got big mansion iko close by. And a private jet, man, I don't lie. Yote bila white collar ama bow tie. Usemanga God usaidia wale ujipea motisha. So call me David vile mkono narudisha. Nasema sante na sipupa msee. So hivyo nini natakupa, that's if you can pray. Hey. Na hata kani na wabore, nikishinda na wajaji ya Kayole. Bora ujue sina ngore, bado tuna shine ama vipi pose.
Kushine tuna shine ama vipi oji? Kwa Mwenyezi tuko fiti oji. Wenye roho mbaya tunawaeka fita, tuwakanyagi fit ndi. Ndio baraka zikikamone kwa mbali, wabaki wakilia kama tu baby.
I got the congregation saying huyo pastor ni moto. Nikitibu na kafunga misi daktari msoto. Brand international, sasta kidogo bora high weather chai ama Cadbury coco.
The thing, bora uhai. Bora uhai.
Maskini na tajiriana, penda penda, ndo maana mina deka, niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Mungu wangu penda, maskini na tajiriana, penda penda, ndo maana mina deka, niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Ibilisi ananyeta, kuna watu wakicheki unabarikiwa sana, wanateta, anazidi kuleta mvua ya baraka na mabeta inazidi kunyesha, ibilisi ananyeta. Kuna watu wakicheki unabarikiwa sana, wanateta, anazidi kuleta mvua ya baraka na mabeta inazidi kunyesha. Asifuye mvua imemnyea, na msifu juu amenitendea maajabu, maajabu. Hata wewe ukimkujia, najua atakutendea maajabu, maajabu.
Mungu wangu anapenda maskini na tajiri anapenda penda, ndio maana mimi nadeka, iko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Mungu wangu anapenda maskini na tajiri anapenda penda, ndio maana mimi nadeka.
Wanadai kunitoka, lakini mimi nacheki juu. Na wasikia wakibonga bonga, lakini mimi nacheki.
DJ Stan, the realist.
Wanadai kunitoka, lakini mimi nacheki juu. Na wasikia wakibonga bonga, lakini mimi nacheki juu. Buda cheki juu. Oya cheki juu. Buda cheki juu. Oya cheki juu. Nasikia wameniblock sawa, wananibonga sawa, wamenitoka sawa, mi niko na Buda sawa. Yeah. If God is for me, mi niko sawa nani. Yeah. If God is for me, mi niko sawa nani. Bring back a baby, mi na cheki juu ani bebe. Bring back a baby, mi na cheki juu sina debe. Wanadai kunitoka, lakini mi na cheki juu.
What you say? Ladies and gentlemen, ati nini?
Na wasikia wakibonga bonga, lakini mi na cheki juu.
Mimi nacheki wapi?
What is that?
Buda cheki juu.
Ati nini?
Wasi wana watch nyumbani manzi, nawaambia ni noma sana, yani tuko live all the way from Nakuru and I'm telling you tuko #GBVSmart.
Oya cheki juu. Na cheki juu, sheto akileta no maana beba juu juu.
Let's go.
Na cheki juu, sheto akileta no maana beba juu juu. Ay, ay, prokoto amenibeka haisi misokoto. Prokoto nipate kanisani si kwa sokojo. Bring back a baby, mina cheki juu ani bebe. Bring back a baby, mina cheki juu sina debe. Wanadai kunitoka, lakini mina cheki juu. Na wasikia wakibonga bonga, lakini mina cheki juu. Buda cheki juu. Oya cheki juu.
And all everybody who's watching at home, wasi wote wana watch all the parts of this beautiful country of Kenya. Na tuko live hapa Nakuru representing #tuko GBVSmart. Na tunataka kusemaje? Yani
Genius Music.
Hashtag Niko GBV.
Niko na Yesu na siko solo.
GBV Smart. That's what's up.
Hizi baraka zinanifollow.
benda mgongo, yeah. What? Sikia.
Baby dance ukipinda mugongo, dance kama chiba katupa magongo.
Wala DJ, wala DJ. Mimi nakwambia najua hiyo song.
Hey, shh. DJ Stan, man.
Baby na down, down.
You got us feeling some kind of way.
Manze
Yeah.
On Obaya, man.
lazima. Lazima tuanze na high note manze.
Ash.
Una feel fresh bro?
I like that. That's what's up.
Niko easy, na feel fresh kabisa.
Uh-huh.
Mkoaje?
Mimi niko pro, niko pretty, niko
You're looking good from up there manze.
nakwambia. Sisi najua ni wale wase
And you're looking good from down there.
Alafu in case wasidhania ati mimi ni mshoto wako juu ya stage sana.
manzi najua tuko wapi? Tuko Leafy Suburbs.
Kabisa.
Tuko yani kwenye kuna mama Jani.
Aha.
Oh yes.
Sawa, hata mimi najibamba hapa pole pole.
Kamati gani?
Ya roho chafu manze.
So welcome, ladies and gentlemen, for those who are watching at home, this is a show where we want to talk about issues that do affect our society. What do you think, Jazz?
So, hashtag Niko GBV Smart. Niko GBV Smart is a campaign, a competition for all campus and college students. Yeah? You get a chance to tell the society and use your art on gender-based violence. Whether you're a singer, you're an actor, you're a dancer, you're a poet. Man, this platform is amazing. Because this is a pandemic on its own.
And
Maze Saimo.
for sure, for sure, for sure.
Kabisa? Yeah.
Na nataka kuambia wase if kama unaangalia hapo hivyo kwa screen, unajua mpaka kwa screen jina yangu iko hapo I guess. This is Simore Music, your host. What do you say? Wewe ni nani?
I miss Jasmine Mwangi right here.
Sikia vile anasema mpaka sauti imetulia. Damn.
Na in case they don't know, this is DJ Stan.
DJ. Damn. Eh?
Ukipenda sana.
AKA?
Tupie sound. Tupie sound, bro.
Tupatie sound wenye wako nyumbani sikia. Twende kazi.
Naitwa
DJ Stan, the real DJ Stan, the
We. We.
kipenda sana
realest.
Yeah.
anaitwa Mr. Modhamaki.
The one and only.
That's what's up.
Yes.
Jasmine, Abu, tell me what's happening on the social media.
Yeah.
Kuna watu wameanza conversation juu nakwambia guys are watching all over this beautiful country. Whether you're in Mombasa, Kisumu, Eldoret, Garissa, whether uko huko upande ya inaitwa aje Mumias, whether uko sijui ati anasemaje?
Kuna mtu wa Mandera hapa. Anasema, I'm watching the show. I can't wait to see what you have in store for us.
Yeah.
We have Michael Kamunya following from Kiamunyi at Players Makers. I'm so much tuned in. Kajiro, Kajiro. Hi! Karibu sana kwenye show. Karibu sana. Let us know. What do you want, man? What you expecting? And remember, like, we want as many people to watch this show. So be you hapo chini penye unatuwatchia, there is a share. So press on that share and share to as many people as you can, man.
For sure, for sure.
Yeah. Simon, what's up?
Yeah. Mimi nakwambia as this show is going on, guys, tunataka kuambia kwamba that you feel too free. We are going to put even call lines kwa sababu hii show, it's all about gender violence, and actually this show is made possible by Gender Violence and Recovery Center, powered by Danida, yani wase wa Denmark wa Yorkshire ra ra ra.
Yeah. We're sorry.
Yeah.
Utaongea hivyo ama utaacha?
DJ Stan, mimi nakwambia huku ni kungori yo, DJ Stan, hebu tuambie anything you may feel kuhusu hii story yote ya gender based violence.
Utaongea hivyo ama utaacha? Unajua, like the beauty about this is that young people wana join the campaign. Unajua, na mostly ni student because saizi by the way kuna malovers wako high school na nasikia relationship imeharibiwa na corona vibaya sana. But all in all, we are trying as much as possible to be part of the campaign to create awareness about gender-based violence kabisa.
Yeah. For sure. Kabisa. Alafu kwanza wenye wako in relationship, unasikia ati kuna jamaa ametuambiaje, alitupost kwa social media. Alisema manzi yake na manzi yake hapa hivi Njoro wakuwa shule. Lakini vile tu hii COVID ilicome through nga ilimfanya arudi kwao Mombasa. Yaani sasa bro,
Long distance relationship.
Alafu long distance unajua.
ame go through long distance.
Hapo ndio kunaendaga aje?
So tunaweza sema long distance pia ni nini? Ni kama gender based violence ina affect, inaleta vita between love life. What you saying? Jasmine?
Yes.
So as you can see, tuambie what's happening on social media pia.
I can see guys are actually very tuned in, saying we can't wait. And there's one person who's pointed out a very key issue. Like, it is a time that guys get to speak out on gender-based violence. This is a pandemic on its own, and it's not started right now. It started before COVID-19. So we thank the sponsors for giving us a platform to actually talk about this. So yeah.
All right, all right, all right. And so the ladies and gentlemen, everyone, everybody who's watching at home, tunataka kuambia event manzima imekuwa possible. Yani possible by actually amazing partners. Tuko na wazito ndani ya nyumba all the way from Nairobi. Oh my goodness.
You're looking nice.
Yani ningependa tu wakuje tu wawavie wasoko nyumbani alafu tu washuke stage. It's as simple as that. Sitaki alafu pia Jazz watakuwa nakwambia jina, mimi tu nawaambia tu wawave kidogo tuendelee, si ndio?
Yeah.
All right. So we have our first team ya Nairobi manzi wametu represent. So the one and only Bwana Chege nakwambia, naambiwa anaitwa Mr. Chege, anafaa kuja tu atusalimie.
Mr.
Hata sionge.
Chege.
Akuje tu, yani tunataka kuona mabolas kamati, weke hiyo kamati.
Karibia. Usiogope. Karibia.
Tunataka kuwaonyesha yani watembee. Kama tusalimie bana. Let's go.
I hope you're all ready for a turn up show, man. Check it.
The boss. Uh-huh. Hey.
Baby dance ukipinda mugongo, dance kama chiba katupa magongo. Hey, dance kwenye beat ya kimambo. Dance mawili kama unacheza kegosho.
Hey, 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 hey. Guys, the gentleman anaitwa Mr.
Mimi niko
Chege. The boss, the one. The only. The work, anasema anaitwa the worker. Nakwambia huyo tu ni moja. Sasa anaita kwanza timu yake, anakuja hivyo akiintroduce timu yake tunampa timu yake, anakuja kwanza atabonga na you guys tuweze kuambiaje this is what is happening. And guys, tell me, tupatie jina yako, tuambiwe unafanya job upande gani, hii ni team gani, na pia kuna hiyo call number pia tunafaa kujua more, then utuintroduce team yako tu teke teke tukiendaga hivyo juu.
Yeah, asante, umesema vitu mob. Kamera yangu ni gani?
Chukua tu kamera number 1.
Thank you. Jina ni John Chege ama Ches Chege. Yeah, I work at the Gender Violence Recovery Center, Nairobi Women's Hospital. Na leo tuko na timu yetu kubwa hapa.
Aya, teke teke tu.
Watatuwevia. Wakuja tu watuwevie hivi.
Kuja tu wave wave, but wata wave wave tu.
Wasiseme tulonyima space.
Si ndio?
Yeah.
Wapatie kitu wakikama.
DJ, let's go.
Kama kia roho chafu, wasonge kando, hapa ni kudensi. Ingia kwenye sakafu, tafuta wako leo ni kudensi.
Thank you.
Aha. Kabisa tu.
Wave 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 wave. Ambia watu jina haraka haraka tu.
Jina tu, twende kazi.
Mi naitwa David Kanyanjwa, ni counselor hapa Nakuru.
Ah, awesome, awesome.
Thanks sana. Kwa jina naitwa Joel, mi niko under programs in charge na nashukuru. This is the winning team.
Awesome.
Asanteni sana, karibuni nyote.
Yo, yo. There's another gentleman here, photographer.
Eh bana, bargain. Mko fiti?
Fiti kabisa, you guy.
Eh bana, what it do, what it does, my niggas.
Yeah.
Robin Gashu. Mi hufanya GVRC communications person, angalau unajua ku make sure hii stuff make happen. Thank you, Simor.
Exactly. Asante sana.
Leo itakuwa na kila na happening manze.
It's happening. So ladies and gentlemen, those who are watching at home, it's just the beginning of this amazing show. Na nakwambia tunataka kwenda mpaka kwa an amazing students wote wenye wali apply Kenya mzima. Your video is about to be aired. So ladies and gentlemen, just get ready. So gentlemen, niwapatie ngoma moja tu hivi tena mkidrop tu hivi hivi mkishuka stage.
Thank you so much.
Hey, DJ, let's go.
Sawa sawa.
Huyo anaitwa DJ Stan.
Tunaenda hivyo.
Aha.
Wasonge kando, hapa ni kudensi.
Let's go.
Ingia kwenye sakafu,
We, nakwambia mpaka mko na uniform dance.
Thank you for watching.
pendo mgongo, pendo mgongo, pendo mgongo, pendo mgongo.
Hey, let's go. Oh. I said,
Baby dance ukipinda mgongo, dance kama chiba katupa magongo.
what? So ladies and gentlemen, as I was telling you, mimi nakwambia tunataka to go live, and to this session tunataka tuingie kwa conversation ya mambo ina happen. Now, a number of students will apply to this amazing show, and now tunataka kuona one amazing person all the way from the University of Kapsabet, kule Kericho, a young gentleman anaitwa Sila Kuka. Huyu jamaa amefanya kitu amazing sana. So wase wote wa kule upande wa Kericho, mimi nakwambia mpaka niko na best yangu anafanya Safaricom Kericho. You guys keep watching this amazing show. Jasmine, what do you say?
I'm actually very excited to see what we have in store because I hear it's a turn up. It's an amazing show. Guys are actually using their art in major ways, man.
Yeah. Aha.
Yeah.
And another hashtag Niko GBV Smart.
So hashtag Niko GB Smart.
So wasi nataka mwende pale Facebook muangalie hashtag Niko GBV Smart, Twitter hashtag Niko GBV Smart, Instagram, kila mahali manze mtatupata pale.
Yes. Yeah.
We want to pia tuko na another lineup za wale wasinyo wali apply. Tunataka kuwa mention pia wa feel manze, hii ni siku yenyu manze. We have a young gentleman called Njoroge Kanyigi all the way from Egerton University pale Nakuru Njoro. Manze amefanya kitu kali sana, itakuwa aired in a short while. Then we have an amazing beautiful lady anaitwa Monica Peace. Monica Peace from the Technical University of Mombasa ameapply. So I hope wako ready. Guys, make sure and make sure ukiona a beautiful video imekubamba, kuna certain link mtatumiwa ama itakuwa kwa our social media platform. You go there, vote for your favorite, and so that wanaweza win prizes.
Yeah. Kabisa. Hey, I hear the prizes.
Ni kali.
Man, the second runners-up gets to walk away with 15,000 shillings worth of a voucher.
Aha. Yeah.
The first runners-up gets 25,000 shillings worth of a voucher.
What are you saying?
And the first one, this is where you start, taran, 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 40,000 shillings worth of a voucher.
The winner. Hey. We.
So, yo, eh?
So kama wali apply, all the best.
So, I will vote for your people, man. Vote for your people. And since we're talking about GBV, gender-based violence, you're watching us from home. You've probably experienced this. If you've not experienced this, you know someone who've experienced. Would love to also hear.
Yes.
Share your story, yeah? Share, interact, let us know and get to know, like, how have you experienced gender-based violence?
And make sure you're following all this beautiful conversation pale kwa Facebook ya Gender Violence Recovery Center ama Mtaani Live Show, even on my social media platforms, More Music. Unaweza ask a question, maybe unaogopa kwa hizi platforms za ma big fish, ama kwa handle gani?
Yeah. Jasmine Mwangi, ukiingia hapo, interact with me.
Yeah, ama mwingine, ama kwa DJ Stan the Realest, si ndio? So ladies and gentlemen, we want to go to the first video, and this it's going to be an amazing, an amazing show. So Jasmine, Kuna watu wameanza ku comment kitu yote, pia wanaweza kajishindia pia shirts yao, t-shirts.
Yes. Mi naona Mary Paul saying moto sana.
Wow.
Robineo, it is what it is. Moto sana.
All right.
Good to know that you're tuned in. We have Becky Gitau, shout out to you. Good job. We have George, we have John Marsh.
All right.
Karibuni sana. And like I've told you, guys, this is an interactive show. Like, we're just not here to kuwabamba. We also want to know, like, your experience. So you share your story, man. Share your story. Yeah.
So nawaambia aje, everything is happening. So kama uko nyumbani usiko tu na pressure. And don't forget, gender-based violence, it's happening not in Kenya but in the whole world. So kama unajua una experience hizi kind of challenges, just make sure kwa hizi social media platforms zetu, all the communication is done there.
Social what? Social what?
Ati what?
Social media handles.
Media.
Social.
We'll continue from that note.
Guys, our first video, let's go.
So, yes.
Hii tabia gani ulianza tangu tuanze kuoana, Baba Kamau?
Unajua mimi nakupenda.
Unanipendaje na wewe sasa hivi umeshakuwa mlevi?
Mimi nakupenda, mimi sijalewa.
Hiyo ni maji unakunywa.
Hii
Eh.
ni kutoa tu kiu.
Nikutoa tu kiu na sasa hizi unajua watoto wamelala njaa.
Kwani mimi niko na mdomo yao?
Oh, hivyo ndio ulijifunza kuongea tangu uanze kupata tu pesa tudogo hapa. Hivyo siku hizi ndio unaongea.
Sasa wewe unataka wakuwa wanafanya nini sasa hizi? Wanastahili wakuwa wanalala.
Hadi huwezi lala kwa nyumba. After corona imekuja tunasema ati tumefutwa kazi. Sasa hizi mpaka majukumu yako ulisahau, Baba Kamau.
Kwani unataka nikuje nikae hapo na yenu?
Hivi Baba Kamau ndo nilikuoa ukasema ati sijui tutakaanisha hadi until death do us apart. Hii ndio maisha ulianza.
Na tuko pamoja bado.
Tuko pamoja wapi na hiyo ulevi yako? Kama saizi tujalipa rent ya miezi 3. Na wewe saizi ni kulewa tu unalewa hapa na marafiki zako huko. Hata majukumu yako hujui, conjugal rights zako hujui ni gani.
Mimi sijalewa. Mimi niko sawa.
Naona uko sawa Baba Kamau eh.
Mwanaume anastahili kukua hivi.
Kama unaona venye mimi hizi mwili yako imeisha kwa sababu ya kukosa chakula, na wewe kazi tu ni kulewa.
Kwani mwili inaundwa na chakula?
Baba Kamau, hivyo ndio unaongea. Unajua naweza kupatia nguo zako na urudi hadi kwenyu because I cannot entertain drunkards in my house.
Ufukuze nani?
Nikufukuze Baba Kamau na aende kwenye alitoka.
Ufukuze mimi?
Nikufukuze ni ulevi yako.
Never ever.
Ever ever.
Never ever.
Baba Kamau, I don't entertain such kinds of drunkards in my house. Do you naweza kufukuza na urudi kwenye ulitoka?
You are calling me a drunkard.
Ama hata nikupige. Yes, I'm calling you a drunkard.
Mimi sijalewa.
Ah, hujalewa nini? Hebu kwanza nichukue uende nyumbani. Hebu shika, shika, shika nguo zako Baba Kamau.
Unanifukuza mimi?
Hebu enda, enda kwenye ulitoka. Kimbia kwenye ulitoka. Tena hiyo ulevi yako. Nilikuwa kuja kunisumbua hapa. Hao wanaume siku hizi wamekuwa vichwa ngumu sana. Nyinyi ndio mmekuwa mkisumbua bibi zenu hapo, unasema ati corona sijui imekuwa na imewaletea shida gani? Mnakosa kutuletea hapa pesa, we are still hungry. We shall continue to beat you until you get brains. Siwezi kuwa nakuja na mwanaume drunk hapa na hakuna kitu unaleta. Jana hukuleta chakula, rent ndio hiyo inafungwa nyumba. Na hapo unakuja ukiwa mlevi. Unalaumu ati corona ndio has brought down your business. Go enda na usirudi tena. Sasa unaona paka watoto wamelala njaa juu yako. Kwenda huko. We don't entertain such kind of people in my house. Na usiwahi rudi. Go where you came from. Wanaume siku hizi wanasumbua sana. Yo corona sijui nini na hakuna kitu wanaleta.
So hi guys, it's finally here. It's happening on Friday from 5 p.m. to 7 p.m. on the official page of GVRC.
Niko GBV Smart, it's an online contest, and this coming Friday tutakuwa live from 5 to 7 p.m. pale kwa official page ya GVRC.
Guys, it's gonna be amazing. It's gonna be lit. So make sure you support your fellow artists all from the campus universities when you're aliweza kuapply for this amazing show. I'm telling you, it's going down. Yo!
Tutakuwa tunawaletea zile items zitakuwa zina compete. So tune in, support your artist, support your campus. Itakuwa moto. See you then manze.
So remember, the person with the most likes, the most comments, stand a chance of winning the show. So keep voting, people. The competition has already begun.
This event is powered by a Gender Violence Recovery Center in partnership with the Denmark Embassy. Yo.
Wow. That That was amazing.
Hey. Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah? And like you've seen, there's an aspect of alcohol driving to gender-based violence. And like we said, there are so many strings attached to this gender-based violence, yeah? So big up to that and everybody who is watching. And also don't forget, the person who gets the most like, the most comments, the most shares, stand a chance of winning, yeah? So support your own people. So this next person, anaitwa Njoroge Kanyigi from Egerton of Njoro. So shout out kwa wale watu wote wa Njoro Town, Kikapu, eh?
We, aha.
Jawadho.
Njokerio, watu wa Njokerio huko Njoro tuko pamoja.
Yeah? How you doing? What were your people, man? So it is good to know that you're all tuned in.
What up? Unajua mpaka DJ sana amenishow anajua mpaka so wa Mwihoko.
Mwihoko.
What are you saying? Check it out. No.
So that's where you... Eh? But do you say? But do you say?
Jasmine, alafu let's not forget that for those who are commenting most, kwa wase wenye wanaendelea kushare this amazing show, you guys, you stand a chance to win yourself this amazing t-shirt. Check it tu, my camera guy manze amezoom in, nakwambia hii iko Nakuru. If you're in Nakuru, come through, talk to us. If you're whatever part of the country, see we can make it happen, ikufikie. Make sure una comment, share, na pia unatuambiaje ni part gani ya place ya home inaku affect na mambo ya GBV ama unasemaje?
Kabisa, kabisa.
Yeah, true.
Like, how has gender-based violence affected you? Because we know it does not just affect, if it affected someone, you know, it extends all the way to the children and their generations to come.
True. True.
You know, if mtoi ameona mamake akipigwa, that is trauma to that child. And that will lead to a dysfunctional childhood and even generations to come.
Yes. True.
So that is something, if it's not dealt with, it affects us. So share your story. Let us know, how has this affected you? Or how has it affected someone you know? You know?
For sure, for sure, for sure.
Yeah, so that's what's up. I can see Maria Angela Mem saying, this is a great platform to speak freely and even get help on matters on gender-based violence. Many people are afraid of speaking up when it comes to this issue.
Exactly.
Hope they won't get scared to speak out. Yes, that is why we are here. This is a platform. Use your voice. And also, like, easy, the things that, the videos, they're using their voice.
So the videos,
They're using their art.
Exactly.
Yes.
Exactly. So kama unajua ulikuwa umeapply, sit down, watch, tell your friends to vote for you, tell your friends to like, friends. Tell your friends, guys. It is what it
Saimo, kwani umetoka wapi?
Utaanika ulimi.
is. Aye, guys, what are you saying?
By the way, sawa, Saimo, by the way, the only way if tuseme tume your campus mate ako ana contest kwa this program, the only way utamsaidia kushinda is through supporting them.
Get out of here. Yes. Exactly.
Unaget?
Exactly.
Na process ya kusupport ama to share to win tutawapatia baadaye.
For sure. For sure.
Yes.
It's as simple as that. So, to the next video umesema ni nani?
Anaitwa Njoroge Kanyiri, represented Egerton University. That's what's up.
We. Watu Njekere.
That's why, guy, I hope you're all watching. You better support your own.
Haha.
Eh? At least irudi kwenyu. What's up, man?
Let's see the video.
Let's see the video.
Yeah, I'm all about peace. Stop gender-based violence. I say stop gender-based violence. Nasema tena stop gender-based violence. From Nai mpaka Coast, Garissa to Wajir, Waluhya na Wakale, Dholuo na Kikuyu, Masonko na Mahasla, Madem na Machali, sote tuko same. I say stop gender-based violence. Nasema tena tena stop gender-based violence. What do you get when you make others suffer? I say to flatten curve your rape cases, emotional, physical na sexual abuse. Z FGM is a past thing, my people. Watoi kwenye street wanauza body zao, early marriages na trafficking no. Wase wengine wana harass my widows. What a shame. I say stop gender-based violence. Nasema tena tena stop gender-based violence. And if you ever been violated because of gender, don't fear reporting the perpetrators. Lazima tuwashike na wakalale ndani. At the end of the day, lazima tu win hizi vita manze. Na kawe mse pale nje unatetea perpetrators, you are fool. Is your boy Don.
Shh, down. Umesikia kwanza sauti yenye anaimba nayo? Stop.
Yeah.
Gender based. Yeah?
Yani huyo msee, for those guys who are watching at home, ama ulikuwa unasikiza, that was Silas Cooker. Yani umse all the way from the University of Kapsabet pale Kericho.
Yeah.
Umesikiaje ako fiti?
Kabisa.
Ameweza ama hajaweza? Unaona kama ameongea kuhusu vitu zina affect society.
And you know, the funny thing is, wase wakisikia gender-based violence, they only think of the physical aspect of it.
Yeah.
But he's pointed out on every aspect of gender-based violence.
Ah.
We have the physical one, yenye either it's rape, it's physical assault. We also have the emotional one, where you can be humiliated. There are people, I don't know how you call them. You've probably heard of psychopath, narcissist, and such names. So that is also gender-based violence, people who mess you mentally. We also have the traditional ones. He's also talked about them, like the FGM, early marriages, forced marriages.
True.
So big up to you, man. Big up to you.
Alafu Jasmine, pia ningependa ku add upon something. Unajua gender based violence si only tu wakati mtu anapigwa, it's pia mental.
Kabisa.
And all these things are happening in some crazy spaces zenye hatungewaifikiria. People think gender based violence ina happen upande wa nyumbani. Do you know if your boss, kama wewe ni mrembo, boss wako aku grab behind, do you know that is gender based violence?
Kabisa.
Things are happening in offices. Kama unaona ni polisi anakuharass, that is gender based violence.
Gender-based violence.
Ina happen at the same time mpaka pia walimu, the teachers, whether it's in universities, ati anataka kukupatia grades so that ati ni unaweza pass tu, anataka kuku, my friend, that is gender-based violence, yeah?
Gender-based violence.
So it's crazy.
Yeah.
So ladies and gentlemen, make sure if umewahi experience pia this kind of challenges, go to our DM, just share your story.
Yeah.
Kindly tell us, kuna experience uliwaipitia and how you'd love the Gender Violence Recovery Center to help you, maybe kukupatia moment of counseling. Unajua, all this is happening and it's not only Nairobi, whether it's in Nakuru, Mombasa, Kisumu, you will find us.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
So our next contest ama our next video anaitwa Monica Peace from Technical University of Mombasa. Yeah.
Let's go.
Check.
Faded like smoke fading in the sky, wishing she could unchange things from the past, things that had become dark wounds in her life, holding on to her, draining her soul each day passing by. They opened up dark tunnels full of depression, full of fear of the unknown, full of bitterness, with the mixture of tears between her lips, the saltiness itching her cracked, dry lips, which represented her life. Her only console were the melodies she heard from the birds, and that was enough to give her a dim of hope. Maybe, just maybe, she shall rise from the land of the living dead and survive the suffocating life that was becoming too much to bear. Oh yes, everything would fall into place and at its own time. The carcass shall rise, the weak shall become strong.
Wow, that is quite interesting. So, DJ Stan, tupatie some beautiful music, ladies and gentlemen.
Yes.
So kama uko nyumbani na unaona pia umelearn something, now dance to the tune.
Make us.
And guys, it's happening, #NikoGBVSmart. So make sure comment, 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 ujishindie kitisho kama hii. You guys, wherever you are, tuambie DJ Stan. Ta.
EMB Records. To, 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 si to, to, nimeshinda loto kukupata mtoto, basi wewe wanani, niambie wanani,
Kwankwa.
wanani kama sio wangu tu.
Beste yako ni hater, naona tutaki ni mtiaji, itabidi umtie si maheta mwatafuta kashi mashindano, umanzi ni mhandi anaka kuitwa Miano. Mchoree, mwambie apotelee, mwambie na kupenda itabidi azoee. We ni mrembo na kutamani, wewe usikia wivu ulipenda msee wa kitambi.
Nobody can ever take your place. You know it's not gonna happen, 'cause I'm not an average type of lady. That's why they try to hate me. Baby, just tell me you got me, and I forever stay true. You won't ever see me on another man's rules. Moyoni mwangu wewe ndo wawakilisha tu, hata wafanyeje uko stuck like glue.
Oh, umeshinda loto kunipata mtoto.
Basi wewe wanani, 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 sio wangu. Wanani, niambie wanani, kama sio wangu.
Ya today, mbona unakaa unauliza mbona, mbona mawazo ya today, jana ulichana sasa ni hangover, kesho ni zaidi ya today, mbona unakaa unauliza mbona, mbona mawazo ya today, jana ulichana sasa ni hangover.
Young priest, nasikia unaitwa baha. Juu sina zing but usikia tunaga baha. Juu kani jing zimeshika mara kadhaa. Labda niache chuma nikaseti kwanza wata. Labda niache pupa nikachome kwanza shata. Labda niache chingri nisitupe kwanza rada. Ama nikateke wale sizwa ibada.
Kuna matime natamani chana, kuchana temptations kiu ya janga, ya janga. Injili yangu inapingwa sana, inapingwa sana, wakinicheki na odi wa Murang'a.
Mashere taniwa,
Kesho ni zaidi ya today, mbona unakaa unauliza mbona, mbona mawazo ya today, jana ulichana sasa ni
Nasema gospel lazima iende viral, eh. Tukidance gwara gwara na mino, eh. Tanzania, Kenya na Congo, jina la Yesu litafika everywhere. Vunja mguu, enda chini mpaka chini, ni Yesu tu, ni Yesu tunaamini, mikono juu, nakwambia weka juu, eh. Jina la Yesu litafika everywhere. Tuna gwara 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 gwara, tuna dance ya Yesu na gwara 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 gwara, hakuna kama Yesu na gwara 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 gwara, tuna dance ya Yesu na gwara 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 gwara.
DJ Stan, the realist.
Sitaki marafiki plastic wakae, mimi na kiondo, mimi ni mchuzi, ndo maana hii ni kionjo, nina utoto, nafaa kupelekwa chanjo. Daktari kwa Michael Speed wanasema sonjo, kauko streets na hizo heels na hips bonoko, kawe ndo unasanya tenje unapeleka soko, kauko form tu na unapora mamokoro. Walai unahitaji mangoto, we ni ngoko msupa sana jo, achana na ndom, hizo tap tap zinachoma lenga yo form, hizo kombe. We ni morio wa maana jo, achana na chrome, kila Friday you getting a text uko hizo tenje. Kama life ni short nitafutie longi Gikomba, vyombo vya habari nauliza nani huosha kasi Yesu. Siko studio misi waimbi, tafuta bibi kabla utafutane na bibi. Welcome to the 21st century. Temo watoto wanazaliwa wanaitwa dadi, wazee wameretire ndio wanaitwa bibi, Mathare wanajitetea, sisi ndio crazy. Cheki super juice umetoka matu, nani alikuonesha pizza ulipenda githeri tu, all expense paid, Uber suddenly juma tatu, umebleach nilisikia ukisema umetoka majuu, bado God anakupenda hajakasirika, ako place tu mbinguni na hope utabadilika, ka unapea donda tao na unangoja change, pea Mungu hiyo rangi ya tao atakuchange. Wewe ni ngoko msupa sana jo, achana na ndom, hizo tap tap zinachoma lenga yo form, hizo kombe. Wewe ni morio wa maana jo, achana na chrome, kila Friday you getting it text uko hizo tenje.
Karibu cha tutanipata nikisadiki. Mam ni Sunday Nairobi wananiita Sadiki. Usishangae
Kudai mbona ni wachoche na mashash na siban, mbona ni wachoche na malikes za kubai, cheki wako lit kindani wanazirai, nadai kuwa rich kipesa na pia kiroho.
G is for G is for G is for
Yo,
G is for
yo, bado nazidi karibu chachu utanipata nikisadiki mam ni Sunday na Ruto nani yo bado nazidi karibu chachu utanipata nikisadiki mam ni Sunday na Ruto nani sadiki usishangae mama tunapiga yo injili Silva Muhanji yo
Kristu tena bwanani, tupate Bible study kejani, tuwezi tukembe tupati, tuna shut down stop. Holy Ghost fire na iwake, na iwake, na iwake, na iwa,
Mbona ni wachoche na majan kona chai pale tu kwa cross ndo sagoda linidai goda kona koti kona ye peke ndo judge devil ni accuser repenta sikudai. Mbona ni wachoche na mashash na siban, mbona ni wachoche na malikes za kubai, cheki wako lit kindani wanazirai, nadai kuwa rich kipesa na pia kiroho.
Na wakuta toa hizi flow na marami za wadunga kama yule shepherd boy, God amenichunga, God amedeliver kwa mic mpunga mafuta, God amenishika amenigusa.
Toa chuja fomu ya Musa na iwake, moto kutoka juu Elijah iwake, zile ndimi katanga boss pia ni nare iwake, weka Yesu ndani na iwake.
Sini Wakristu tena bwanani, tupate Bible study kejani, tuwezi tukembe tupati, tuna shut down stop. Holy Ghost fire na iwake, na iwake, na iwake, na iwa.
Saitani awe chena life yangu kaze kishajua gondo fadhe kila mtu mwita bazen Jesu ne mwathani ne mwathani Jesu ne mwathani ne mwathani ne mwathani bila ye life ni
DJ Stan, the realest.
What is it? Let's go.
Saitani awe chena life yangu kaze kishajua gondo fadhe kila mtu mwita bazen Jesu ne mwathani ne mwathani Jesu ne mwathani ne mwathani ne mwathani bila ye life ni
Watu mna watch nyumbani twende. Let's go. Ateke. One more time. What? Check it. What? One more time. Let's go.
Jesu ne mwathani.
And for those who are watching at home, let's go. And I'm telling you, this is hashtag NikoGBV Smart.
That's it. They call it DJ Stan. We got DJ Stan on the 1 and 2s. Ati?
Na by the way, for those who are watching at home, ikikubamba sana unasimama kidogo, una twist kidogo, mwili kidogo, yani kuonyesha wasee kama tunaongea vitu serious. Niku
Blessings mwagike kiunadhari, msitulie tuchachishe. Yesu ni mwathani, Nane mwathani, Yesu ni mwathani, nane mwathani.
Aha. One more time.
Yesu ne mwathani ne mwathani Yesu ne mwathani ne mwathani ne mwathani bila ye life ni
Pogo Valley. One more time. DJ Stan, let's go.
Yesu ne mwathani ne mwathani Yesu ne mwathani
Unajua zile Jasmine, unajua hizi dance za hapa hivi? Twende dance za kanisa, za kanisa, za kanisa bana. DJ, 1, 2, kamata. Ah, yes. Oh, damn. Oh, my goodness. Oh, no. Oh, no.
DJ Stan.
What you saying?
What you say?
Maze guys are watching at home, mimi nakwambia tuko #GBVSmart all the way from Nakuru, na tunataka kukwambiaje, tunaongelea about serious issues affecting our community, whether uko upande wa Kenya, Uganda, Mombasa. We have guys watching all the way from Nigeria, wanapenda hii kitu.
Yes.
We are having other guys watching all the way from UK. Hey, my people, you're not letting me down.
Guys are turned up.
Let's do this. And I'm telling you, Jasmine, unasemaje kwa social media?
Yes. Mimi kwanza naona Maria Angela Mems amekatika kukatika. DJ Stan, big up to you, man.
Ati Maria huyo anajishindia tisho Maria Mems.
We got, eh? What one?
Utakuja kwa ofisi tutakupatia tishati.
So she's our first winner.
Yes.
Maria Angela, you hear it straight from the horse's mouth.
Na amekuwa akicomment.
You're the winner of the t-shirt.
Wada wada.
Niko GBV Smart. That's what's up. Of course, we have Godfrey Calvin Mso.
Damn.
Anasema, guys, I just love your creativity. Great minds in GVRC. Say no to GBV. Indeed, we say no to gender-based violence.
Yeah.
Shout out to Nicole, all the way from Nairobi. Tuko na Chepkikoch, all the way from Eldoret. You tell us where you presented Eldoret. Upande gani? Yeah.
Yani Jasmine, bro,
Yeah, hapa kwa feedback yangu niko na boy anaitwa Brian Wise.
Brian Wise.
Anasema ana watch from free area.
Wacha nikae chini. Ati ni Wise.
Hapa tu nyuma. Yes, anajiita Wise.
Bro.
Alafu niko na dem anaitwa Kigen.
Kigan.
Anasema ana watch from Barnabas.
Ash.
Niko na Kate anasema ana watch from Nairobi Buruburu.
Amazing.
Niko na Baraka Karo anasema niko ready tune in. Kuna Toy anaitwa Tony Joy Media. Unajua Joy Media? Do you know Joy Media?
Joy Media, yeah.
Yeah, Tony the boss himself anasema ako tune in.
Yeah.
Kuna ule msanii anaitwa Mima Shafi.
Yes.
Ah.
Anarukaruka hapo vibaya sana.
Dadake bana yule Hashibk, yani mnyama.
Yeah. Yeah, alafu
Msanii mkali yule.
Ah.
kuna MC Adrian.
MC Adrian.
Adrian, okay.
What up, what up?
Unajua inategemea shule ulisoma.
Eh.
Unajua?
Adrian.
DJ Stan, let me tell you guys, manze on my social, wacha nikwambie, watu baka wanaongea kwa personal social media handles.
Aha. Okay.
Niko na Mike Ndegwa, DJ Mike Dida, ana watch all the way from Eldoret. Huyu msee anasema hii show imeweza. Yaani wasi wa kuko CBD. Aha, wasi wa kuko hivyo sijui ati kuna place inaitwa baka Moronyo, Eldoret.
Kabisa.
Kwa wasi wa Stupid kuna Moronyo. Damn. Yaani niko na baka wasi wa Escape Love, yani guys are watching, are representing all the way from Nakuru.
That's what's up.
Guys, tuko na mwingine pia anaitwa Brayo Corel. It's so real.
It's so
Damn.
Yeah, niko na boy anaitwa Lavel
real.
Yeah.
anasema all the way from Qatar.
All the for yo, that's amazing. And probably if you're watching us and you're wondering how do I do, you just need to type us.
Yes.
Tell us where you're watching us from. Also tell us una support campus gani. Kawa ni Waiga, kama wewe ni wa Strathmore, kawa if you're watching us from Mombasa, wasi wa Mtwapa, Bombolulu pale, tell us where you're watching us from, yeah?
Kabisa.
Awesome.
At the same time pia, let's not forget checking on our social media handle ya Nakuru TV. One of our media houses in Nakuru TV pia imetusaidia kukua online from this day, and pia hao ndio wanatusaidia sana ku make sure tuko live streaming. And kuna wase huku hivi wana comment, naona tu from this Nakuru TV people are loving it like crazy. Manzi tuko na about like 51 comments. Hizo watu wameendelea tu kucomment. Tuko na huyu mrembo anaitwa Mary Platinum, sijui kama ni manzi ya Diamond Platinum. Yani anamwambiaje, as per my opinion, may Kenyans think that the government is doing what? Huyu mrembo ameandika kizungu ingine international guys. Let me read it for you guys. Hebu tuseme moja nikisoma hii mambo vizuri.
So we also have Francis Gashao say niko area kama malaria. I don't know whether you're a rapper, man, but umerhyme, umeweza.
Francis Gashao ni nini?
So,
Director Nakuru Players Theatre.
oh, Francis Gashao, I remember you.
Welcome, sir.
Welcome, sana.
I see you.
And
I see you.
Alafu
like we told you, it's hashtag Niko GBV Smart.
Yeah.
And probably there's someone mwenye ameingia saizi najui Niko GBV Smart is all about.
For sure.
Ni nini? It's an online competition for all campus and college students to create an awareness to the people on gender-based violence using their art. And that's all they're doing right now. And like we've told you, you stand a chance of winning a lot of money. So keep on voting for your people, man.
And in case wase wamesahau, what are we giving kwa wase wanashinda?
Yeah, bro.
Oof.
Niliambiwa second runners up. Guys, listen to this thing carefully. Kama haujui kizungu, let me use Kiswahili. Haya basi, kwa mshindi wa pili, ni second runners up, si ndio?
Yeah.
Kwa mshindi wa pili anajishindia laki taslimia 15,000. Alafu mshindi wa Wa kwanza anajishindia taslima, sio? Taslima, taslita?
Pambana na hali.
We. Yani taslimia, wewe umeenda shule.
Taslimu
Taslimu 20,000.
40,000 wa kwanza.
Wacha wa kwanza. Mimi naongea ule wa pili, alafu wa kwanza, alafu sasa mshindaji.
Wa pili ajishindia takribani 25,000.
20,000 na ngapi? 25,000. Alafu yule mshindi, yani mkonkari, yani mwenye anajibebea hili trophy, anajishindia asilimia aslim elfu alfu, tunatumia alfu, ndio?
40,000.
Alfu 40,000.
40.
So guys, I'm telling you, this is an amazing show where tunakwambiaje, kama wewe ni youth all the way from Kenya, wewe ni campus student, make sure unaingia kwa social media handles, tuambie hii gender based violence inakuaffectia wapi. Guy, thank you.
Kivipi.
Damn.
All right, and shout out to GVRC, Gender-Based Violence Center, and the Embassy
Yeah. Of Denmark.
of Denmark, yes, for giving us such an amazing platform.
Exactly.
And now we're going straight to the video. I hear we have Monica Peace, straight from the Technical University of Mombasa.
Yes.
So hapa ndio tunasema shout out to watu wa Ganjoni, watu wa Bombolulu, watu wa Mtwapa. So representing Technical University of Mombasa.
Yes.
Monica Peace, show us what you got.
Twende.
Faded like smoke fading in the sky, wishing she could unchange things from the past, things that had become dark wounds in her life, holding on to her, draining her soul each day passing by. They opened up dark tunnels full of depression, full of fear of the unknown, full of bitterness, with the mixture of tears between her lips, the saltiness itching her cracked dry lips, which represented her life. Her only console were the melodies she heard from the birds, and that was enough to give her a dim of hope. Maybe, just maybe, she shall rise from the land of the living dead and survive the suffocating life that was becoming too much to bear. Oh yes, everything would fall into place and at its own time. The carcass shall rise, the weak shall become strong. Because she had lived with the ancestors, she had befriended them, and in return they accepted her as she was weak, broken, empty, alive but dead. And they saw something in her, something she didn't have an idea she had, and with that they molded her into a new creature. Her light shall outshine any other, and she shall light all dark tunnels. The strength flows in her veins, and when she opens up her eyes, a phoenix shall rise from the ashes. Mona wrote the piece, Leon brought the smiles. Thank you.
Oh, wow, that's quite an interesting thing.
So that was Monica Peace.
Yeah.
That's amazing. And he's encouraging, actually empowering the girl child.
Yes.
And that is so amazing. And we know
Yeah.
that even COVID-19 has increased the level of gender-based violence.
True.
Yeah?
Very true. Very true.
I think the frustration, guys were working and being cut off from your salary, like, pop.
Kweli.
It's crazy. It's crazy.
So there is so much anger and confusion and stress from the economic, how we are strained in different ways. And it's led to an increase of gender-based violence. Like you've seen, I think you guys have been watching the news. Teenage pregnancy is on the high. It's a pandemic on its own right now.
Saizi, especially your dynamic here, where you find most girls are becoming parents at this age,
Kabisa.
Yes.
all because of the COVID-19 na hiyo challenge imetuletea. And let's not forget, just an information just came in. There is actually a young girl in Bahati that we've been told kwa hii process ya mzazi, baba na mama kupigana, they ended up hurting this young girl of age about 6 or 5 years old. Saizi tunasemekana huyu msichana has tumor.
Okay.
And the biggest challenge is that it's good thing that the dad, because yeye ndo alikuwa na hiyo problem yote, saizi amefungwa. And to the other point is we are trying as much possible. Hebu imagine a children's home wametumia title deed yao kupeleka kwa hospitali so that this kid kama vile ametreatiwa, hiyo bill isipande. And that's what I'm telling you guys.
If you want to know more information about this young girl and what is happening, you can actually follow our social media. Na utuambie, what do you think we can do? What do you think we can actually help this young girl of this age 5 so that anaweza saidika? Because the mother is ni mgonjwa, the kid is sick, the dad is already in the prison. So how can you, because gender-based violence, it's not only for couples, but even our kids wanakuwa majorly affected.
No.
Kweli kabisa.
And so for more information about this young girl, it's happening here in Nakuru. Just make sure you DM us if you want to know more information, tutakupatia. And we are so grateful that gender-based violence inakuwa highly pushed by Gender Violence Recovery Center na pia in partnership with Denmark, Danida, that is it.
Kweli. Na on that note, like unapata saizi umeongelea story ya mtoto, nikakumbuka kulikuwa na this case like 2 weeks ago, high school, demo high school alipata ball na wazazi wake wakaona, ai manzee, itakuwa aibu kwa familia manzee, ati mtoi amekaa story na COVID, amekaa home, then mtoi wa around 14 years, 15 amepata ball.
Yeah. Yeah.
So buda na mother wakaamua, manzee, si hatuwezi kubali kuitwa grandparents at this time, actually with this lady ama huu mtoto azae mtoto.
Yeah.
So what they did, wazazi wawili wakashikana wakapeleka msichana kwa abort, and in the process she died.
To do abortion. Crazy. Where?
That is sad, man.
She died. So unapata like kumekuwa na rise, eh? Na ukicheki hapa kuna msee ako na opinion yake anaitwa Ngina Kinywa.
Okay.
Anasema sometimes it's happened to many, so many times hadi they normalize it. It is so good that we are talking about it, make people aware, especially mental violence. Alafu akasema niko GBV, great job kabisa.
Asante sana.
That is awesome.
So that is quite beautiful. And if you have any inquiry, if you have any information that you love to send concerning this kind of a conversation, Jasmine, tafadhali, we have a number.
Yes.
Our producer will put it on air. That number tunataka wase wa make sure if these challenges are happening, can you please call this number? It's a free toll line. Call this number.
Yes, it is.
Tell them, you know what, nataka counseling, or my dad is beating my mom, or my mom is beating my dad, because hii problem iko baka kwa wanaume.
Yes. Yeah.
Or like unaweza semaje, shosho yangu niliona manzi akipigwa na godson or something, and tunadhani tu ni love story. Like you find a young jamaa anapiga guka yake baba. So guys, if you have any question, kindly forward that number. Jasmine, you have the number. Tell us what's the number. Tusemee namba yenyewe.
All right. So the number, and just to stress on what you've said, it's toll free. Like, you just need to call, it will go through.
Free.
Yes.
Free.
So it's 0800 0800 720565. I repeat, 0800 720565. That's the number that you can reach out. Because I feel like it's so much happening in our society. You can check. It's actually posted just down this screen. So, yes.
Yeah. There, exactly.
Probably it might not be you. It might be for someone who you know. So let's communicate, people. It's our time to speak out on gender-based violence.
And exactly. Ndio tunatry kuongelea more of the reason why tumeamua kukaa chini na kurelax is to tell you guys this issue is serious. It's not all about just kujibamba and having a good time, but we want to tell you, kama uko na challenges, whether you're from a rich family or poor family, whether you're from whatever part of the country, just make sure you're calling this line here below and just tell them, you know what, someone to talk to.
It is serious.
I need someone to just tell me something. And maybe, kwa sababu we have counselors. Nairobi Women, it's not only Nairobi, iko hadi Nakuru, iko Mombasa, iko Kisumu, iko Kenya mzima. So we want to tell you guys, go there, seek assistance, and for any questions utakuwa nayo concerning this challenge, utasaidika. Or Stan, or what do you think?
Yes.
Yeah?
Yeah, kama msee anataka kusaidiwa, I'm sure our director ameweka namba pale chini. It's free of charge. So you can get free counseling, unaweza get a help. Na kama kuna case ambayo unajua ama kuna msee in your neighborhood anapitia violence, gender based violence, unaweza saidia ku call that number and tutakuwa sawa kabisa.
Kabisa.
Yeah.
That's for sure. For the next video, twende kazi.
All right. So the next video, Michelle Kali from the University of Eldoret. Sijui kama unajua mitaa ya Eldoret, hebu ambie shout out hapo.
Mtaa za Eldoret kwanza tuliambia kwanza places zinaitwa CBD. Mudhuru wa Jenga. Mimi nakwambia Wakikuyu wako kila mahali. Guys, baka yani inaitwa Elgon View. Guys, it's happening. Keep watching, endelea kusupport wasi wa Eldoret. Au vipi?
Awesome. Michelle Kali, take it away.
Yeah.
This is the girl. The girl that has goals and dreams. But she felt a victim of all the lies. This is the girl. The girl that has goals and dreams. But she felt a victim of all the lies of love.
Ai, wacha kunilenga. Nitakubuyia gari, nguo na viatu. Si twende hivi kidogo.
Uko serious?
Eh, si ndio?
Uko serious? Si twende pia dunda?
Si ndio?
Many months later.
How did this happen? He used me. He raped me. And left me. I will very soon I'll be kicked out of the street. Mommy, I'm sorry.
Michelle, unatoka wapi? Wako wapi hizo siku zote? Nini? Nini? Nini tumetoa wapi? Hiki tumetoa wapi?
Mommy,
Nilikupeleka shule nikakusomesha vizuri. Ona unavaa vizuri sasa hivi nini umeleta?
My life is shattered. My dreams are destroyed. One decision, abortion. God, why did this have to happen to me? Why? Why did this have to happen to me?
6 hours later.
Ati yule alikuwa anataka kuwa daktari. Ona tu. Ona, jiangalie.
Aibu gani? Waangalie tumbo kubwa kama tikiti maji. Angalia vile yako.
Tikiti maji.
Mamake alimsomesha, angalia vile sahii anakaa.
Tikiti maji. Tikiti maji.
How can I anakaa vizuri? Angalia vile anakaa sahii.
Tikiti maji.
How can I not this
Angalia vile anakaa maji.
Children having children.
Tikiti maji.
And this poor teenage girl.
Why? Why me? I'm also a victim at the age of 10.
Why me? Why me? I'm also a victim at the age of 11. Why me? I'm also a victim at the age of 12. Children having children. And these poor teenage girls have made pregnancy a fashion statement. Young and depressed, lonely and confused. They want to end their life because it has no meaning to them. Stop assuming things that you do not know. Maybe they are victim of rape and assault. Views on teenage pregnancy need an adjustment. Let's save the future of these poor teenage girls. Thank you.
Wow.
I will not lie to you because it gives a lot of story kuambia manze hii kitu ina affect wasi wote.
Kabisa.
You see, msichana wa 10 years, I thought it was a woman. Kumbe tafadhali men, ukiwa na tamaa, please control. And please just seek guidance, omba tafadhali. Usikue, please.
And you know,
Man, 10 years, when ni nani?
Jitetee.
na unajua kitu ya kushangaza, it's the closest people, the people that you least expect.
Damn.
These are the brothers, the cousins, the uncles, the neighbors,
Exactly.
Kweli.
the watchmen. So it is sad because I was just checking the other day, even statistics shows that 33% of women from 18 to 24 years and 18% of men have experienced sexual violence before reaching the age of 18. So it's been happening in our society, and I think it comes with so much shame, so much fear, so much guilt, and that's why people are not talking about it.
Wow.
So we appreciate you people, Gender-Based Violence Center and the Embassy of Denmark, for giving such a platform, because it's about time guys actually get to learn of what is happening.
And check, even on the social media, Maria Angela Mim says that this is a great platform to speak freely and even to get help in matters of gender-based violence. Many people are afraid to speak up when it comes to such issues. So hope they won't get scared and speak up. So tafadhali, guys, let's talk about these things and let's see how we can open up the community to talk.
Yes. Yes.
Pia, let me not forget, do you know, just there's a lady who's a researcher, alisema there's a 10-year-old girl who has been raped ever since she was 5 years.
Good. Mm-hmm.
Now, the biggest challenge is she used to experience that through kubaiwa balloon, kupatiwa kitu kaa kangumu. And this girl at mpaka saizi of this whatever age she is, she cannot even, ati ukimwonyesha huyu ndio jamaa, haezi. She cannot tell you this is the guy who's been doing these two things to me. So even the guys on the social media, unajua pia tunataka tujisaidie si wenyewe tuone how can we find solution.
Kweli.
Yes.
Unajua juu mtoto kama huyo, imagine surrounding yenye ako ana experience that. So what do you think?
She's already traumatized. She's already damaged unless someone comes and in the middle and probably just take time and cancel or do something.
Imagine.
And that's what we're talking about.
True, true.
If this is not taken care of, it will lead to dysfunctional generation, which we're gender-based violence is fighting against. I can see Gutsi Bakuri saying, to be honest, the number of people practicing is a sign that gender-based violence is a reality. The energy they are putting in it is a sign that they need this pandemic called GBV need to be fought. For me, it's no longer about prizes, but mandate to help. God bless GVRC for the good work. So thank you, sir, and thank you for everybody who is watching.
Amazing. Amazing.
Saimo, before maybe I call the next contestant, the video that will be playing, I understand that Angela has won the first t-shirt.
Yes. Yeah. Okay.
How many t-shirts do we have, man?
Yes. Tuko na t-shirt kibao na nakwambia whether you're in hata kama uko Northeastern, unajua pia tunaweza kutumia chopa tu hiyo t-shirt moja, yani Gender Violence Recovery Center got you.
And you guys are watching us there.
Yani hashtag we got you. Hashtag niko GBV smart. And I'm telling you, pia Michelle anasema ana enjoy hii show, iko fiti sana.
Awesome.
Madam Becky Gitao ana enjoy kabisa. Madam Catherine anajibamba sana. We have Sly Harris Henrys ako fiti, anasema this is awesome. Eunice Kahete anasema wow. Kenneth anasema wow, manze napenda hii initiative. Godfrey Unique anasema wow, you guys mnanibamba. Godfrey Kevin, thank you very much. Anaitwa Gichuki Edwards anasema amazing. Tresa Wangeshi anasema asanteni sana for actually communicating about things affecting us.
Awesome.
Philip Gachero, Angie, we have Oscar, we have Seri Thuku. Guys.
Yo guys, they're just amazing for keeping it locked.
Wow.
And remember, you can also continue sharing as we're watching.
Wow.
Niko na Jimmy J.
So, Jimmy J, Baba wa Taifa,
Do you know Jimmy J? Yes. Baba wa Taifa.
Baba Taifa.
karibu sana kwenye show. So maybe before, on that point, I'll be calling the next contestant.
Karibu.
Yes.
And she goes by the name Faith Ntambi. Faith Ntambi, straight away from Strathmore University. Straight Ntambi, take it away.
Dear mother, 7 years ago, I was only 7. Do you remember? We planted these mandizis and we would water them every day. Look how tall they have become. Dear mother, when you passed away, You left Auntie Kate to take care of me. I am now a slave at our own house. Dear mother, I wake up at 3 and go to bed at 12. Yesterday, mother, I woke up to prepare Auntie Kate's kids for school. As I was cooking mandazi, I dozed off and the mandazi turned black. Auntie Kate was so furious. Mother, look! See! Auntie Kate dipped my hands in the hot oil. I screamed out your name, Mother. I called for you, and I'm still calling. Mother, is this any way to treat a child, a minor? What level of inhumanity is this? Did you bring me to this world to suffer this kind of pain? Are you listening? Dear mother, as you dance with the angels, ask them to come for me. I want to dance too. And we'll plant mandizis. We'll plant them. Cut.
Wow. Damn. What? Ebu imagine.
The emotion there, man.
I would love to tell everybody who's watching these videos. Unajua all these campus students, wengine wanaifanya kama kuonyesha talents. But others, we are told it's actually a real story. That's something that has happened in their homes.
Yeah.
So guys, msifikirie ati tu ni mtu tu alituma vida ati sasa mumvutie na nini na nini. But hii ni kitu yenye ili affect msee makwao. So already hata kituma video yake na kwa try ku communicate this conversation, it tells you that this is a challenge we need to talk about more, and it's something that we need to emphasize more to, like how we can find solutions to it. Yeah.
Awesome, awesome. Wow. I think I'm still moved with that the emotion was intense, man.
That was deep. That was deep. Yes.
All right. So before we continue with our conversation, I will go straight to the next contestant, and that is Gabriel Kanja from all the way from Egerton University.
Yeah.
So wasewa Shabe, wasewa Langa, wasewa Ponda, wasewa Free Area, wasewa Lando. I hope you're all watching. Support this nigga, man. We support our own, man.
Twende kazi. Yeah.
Lazima bomra kitai kura. Nkia kikanyi.
Etangata. It is time.
Papa, no, we...
Tungai madai. What nonsense.
We have gone through this time without Namo. We cannot do this again.
But you are putting them in danger. All of us. Our lives are at stake.
Tigirai, shut up.
I will not.
My daughter, listen to me.
You are not my mother. My mother died a long time ago. I don't really know what hurts me the most. The slap or the ignorance that came with it.
Any other question? Good. I'm giving you 2 minutes. Itiningo.
We can't go through with this.
We have no option. Those people are animals, and father will kill us. She's scared. She's really scared.
Don't worry. I will come up with something.
Penny. I have a penny. I looked at my father's eyes and I saw the fear that he spelled for my sisters. They knew what was waiting at bay.
What's taking them so long?
Nailante, Naidimwa, be fast. You're embarrassing your father. Nailante!
I could not stand the despair in their eyes any longer.
Can I? We are almost done. Where are they?
Be patient.
They are coming. I always knew you have a faint heart. It's a big shame for a man of your tribe.
Where are they?
They are gone. Running for me was very easy. I mean, the community presented reasons for me to be on my toes. But my sister Loro, little, little Loro.
There is no time to go back for the door. Let's go.
Run!
Makweta! Go!
Things got even worse when my father caught up with us.
There! Come back, you rascal!
I turned to join them, but the car. Our redemption came in a very unprecedented manner. The accident took away my ability to run, but strengthened my voice. If my father had seen the vices of FGM, if my community had realized.
Doctor, how is she?
She's stable now. She's lost a lot of blood, but all is under control.
Can we see her?
She needs specialized observation and care for the next 24 hours. I'm sorry, you can't see her.
The need to teach girls and protect them against FGM. I would not have lost my legs. I would still have my legs. From 2015 to 2030, 68 million girls are at risk of FGM. Join me. Let us spread the word. Let us stop FGM.
Yeah, we are all in. But how do we start? How do we fight FGM?
There's simple ways that we can. It all gets better with time.
Wowza, wowza, wowza.
Hey, hey, hey. Did you see that video?
I felt like I was in theater watching.
Movie time.
Shush.
Hey. So, ladies and gentlemen, the voting process will start from Monday, where all these videos you have seen, they will be posted on Gender Violence Recovery Center social media page. Then you'll go there and like. When you're the most like, they win this thing or they qualify to the next round. What do you say?
Kabisa.
Awesome. I think a big shout out to Gender-Based Violence Center and the Embassy of Denmark for offering such an amazing platform.
For sure. So,
DJ
So you're
ladies and gentlemen,
Stan.
saying msee kuparticipate ama kuwin ni hizi applications ama contest videos ambazo tumetoka kuwatch hapa zitawekwa pale kwa official page ya Gender Violence and Recovery Center.
Yes. Yes. Yeah.
So wewe kama una like msee wako ama kama wewe ni contestant, ambia mafans wako waende kwa hiyo page, wa like, wa share, wa comment. Mwenye atakuwa na comment mob ndiye ana carry the day.
DJ Stan, take us to another sound.
Yes.
And before maybe DJ Stan take over, Mayor Shambi I say guys will be voting and they are wondering, okay, when we vote, when they win, what are they going to walk away with?
Yo.
We get to understand that the second runners-up gets to walk away with a voucher of 15,000 shillings.
15,
The first runners-up gets to walk away with a voucher of 25,000 shillings. And the winner gets to walk away with a voucher of 40,000 shillings.
25,000, 40. Exactly.
That's what's up.
40,000, 40,000.
DJ Stan, take this away.
20 cards, man.
DJ Stan, the realist.
Rakata. Tan, tan, tan. Imagine naandika verse na inakataa. Inakataa. But lazima devo ashikwe na hatata. Hatata. Just passing by, sina ubaya. Huh. When you give, you give cheerful. They were in need, you were helpful. Instead of them being grateful, wakakuwa na mshenzi ya grateful. Asante ya punda mateke painful. Good deed inakuwa regretful. Put your trust in God, you know, anakuwa faithful. At a time tuko unfaithful. And because Jesus paid a big bill, so rent for him is not a big deal. Hata bila do, what is son of king? So when you step in royalty pan the building. Din, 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 din. Kan, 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 kan. When God is by your side, you can never lose. Winning team, big deal. Jipige na mabai boom. Boom.
DJ Stan, the realist. DJ Stan, the realist.
Life simple part two. Nambogi tuko ndani, are you better enter the game, tell me calling for you.
Watoi pia hapa ndani kuna nafasi. Christ alisema sisi wote watoi, rada safi kwa Yesu, devo makasi.
Cool it. Better, better stick to the plan. Cool it. Everything good, nothing one. Cool it. Biblically you are the one. Cool it, cool it.
Rada safi na ibambe, wadi wadi nice. Kwa Yesu,
Shoot Satan, pa. How what we do? Shoot Satan, pa. Cock Devil of the day, Fisama. Ephesians 6 verse 10 to 20.
DJ Stan, the realest.
Watch out. Shoot Satan. Shoot Satan. Cock your gun. Shoot Satan. Shoot Satan. How what we do? Shoot Satan. Cock your gun. Shoot Satan. Devil of the day. Shoot Satan. How what we do? Shoot Satan. Cock your gun. Shoot Satan. Watch out. Devil of the day. Fisama, yeah. You might think me a speak in tongue, I saw me break it down for you, understand this simple time. As you can see, already devil yes stand firm, so guess what? Devil is about to get armed and say, ha! 13 demon, then 15 admitted. Ha! A man with the most I cannot be evicted, Mika. Them everything that biblical, yeah, prohibited, Mika. Them everything that biblical, yeah, prohibited. Spiritual taekwondo.
Thank you.
Hello.
Hello. Yeah, thank you very quickly because I think the tempo has already been set by Simon and also the other guests, eh?
Yeah. Very lively people.
I think that's how they do it in Nakuru. Isn't it, DJ Sly? Yeah, I think kabisa, kabisa.
Kabisa kabisa.
So I think hii show imeweza. Thank you very much, very much. I think I'm going to introduce you very quickly to our viewers very quickly for this very short discussion, very short, tutaiweka very short, tutaiweka very, very live, tutaiweka very entertaining, kitu kidogo tu, si ndivyo? Yeah, so our guest today anaitwa Marianne Wanjiku. Marianne Wanjiku has a degree in communications and graphic design.
Communication.
She's a blogger, a vlogger, and founder Let's Talk Gender. Yeah, so even at her age ni director wa maneno ya gender in Nakuru. Kuna kitu kingine nimesahau?
Hapana.
Oh, maybe
Except vile mi tu ni mfupi kama wewe.
yeah, so hii ni interview ya watu wafupi. Unaweza shikilia mic kidogo hivi karibu. Yeah, so thank you very much. Mary, very quickly, Marianne, na ile kazi unafanya na Let's Talk Gender na maneno ya young people out there in Nakuru, eh? In as much as we are having fun and we are saying yes, we are young, nini nini, wale ambao hawaelewi gender based violence, from your own eyes, gender based violence ni nini, especially kwa wale wase wa young wenye wanatuwatch?
Sasa tuseme in Kiswahili kwanza ni dhulma za kijinsia, si ndio?
Ehe.
Sasa wacha nipeane tu example. Unaona kaa dem, sometimes unatembeanga kwa streets, alafu unasikia tu kimsee from nowhere.
Yeah. Yes.
Oh, dem amebeba, uko na matako.
Wow, sio ni kuappreciate. Hao ni aje Sly?
Zii, hiyo si ku appreciate.
Ngoja, Sly, sio ni kuappreciate.
Okay, venye inatoka
Ehe. Ehe.
mic. Venye inatoka hiyo jina ameitumia ina sound mbaya.
Ina sound mbaya.
Aki, na hivyo ndio huwa wanasema.
Kuongea ukweli.
Ah, thank you. Thank you, Sly. Kumbe you are indeed wewe ni mjanja, yes? Ehe. Explain.
But tuna agree hivyo ndo wasee kwanza usema.
Ehe.
Sasa thing is, Chege, mimi nikikuona ukitembea kama dem, siwezi kuambia ati okay Chege uko na matako.
Eh. Ehe.
Ama ni majama wangapi wanaambiago hivyo? But madem ukipita, either unasikia umebeba ama uko flat. Kwanza ukiignore ase hata hauna kitu, unajua.
Eh.
So such things, catcalling, somehow hiyo ni abuse, unajua.
Yeah, true. Sema hiyo ni abuse, eh?
Hiyo ni abuse.
Na hiyo ni kitu young people wanna go through very, very much. Si ndivyo? So yeah, what other forms of GBV umeona?
Catcalling.
Especially huku Nakuru pale Kampo, wapi wapi?
Kampo kwanza, tuseme tuanzie na sexual abuse.
Sexual abuse, eh?
Tuseme mmeenda rave or something, mmeenda ku have fun, umelewa ama uliasha sijui ni ulikuja tu mavitu and then umerudi na chali yako kwa room.
Yeah.
Mazee hata we hauko hiyo form. As in huwezi jielewa, haujielewi juu umelewa yako yote. Then huyu chali bado ana insist. Na juu wewe unaona like unajua mademu unaona ka huyu chali amenifanyia favor kwanza kunileta kwake.
Yeah.
So unajipata hata hauwezi resist. But pia you didn't want to do it. Unajua he forces himself kukurape.
Kukure.
Anakurape.
So kama umelewa Hata kama ni chali yako na mmetoka hata ni hangia wherever, na kama uko unajisikia na hukupeana consent.
Rape. Au kupeana consent, ama pia tena ulikuwa in such a situation kwenye haunge make decision.
Yeah.
Unajua ukiwa umelewa, nani anaweza make decision kama amelewa?
Ah, yeah.
Unaona? So uko in the right state of mind ya ku make decision.
I see.
And then mtu anajileta kwako, anajiforce kwako, huyo msee amekurape. Hiyo si funny, huyo msee amekurape.
Aha, okay. Hiyo amekurape, yeah. So that is a type of GBV ambao ni common sana.
Yeah, iko common kapo.
Na hiyo inaweza happen ya ma boys. Nataka pia upatie Sly mic kidogo haraka haraka, tunapiga 20 seconds. Inaweza happen ya maboy. Boy anaweza kuwa raped.
Yeah.
Kivipi?
Okay.
Unajua amepeana situation. Sasa kwa hii situation boy ndiye amelewa.
Yeah,
Tuseme boy ndiye amelewa, alafu amekuwa na dem, alafu ameenda na dem na ni boy muyanga ako kampo, life ina happen. Boy anaweza dai amerepiwa.
Funny enough ni ati maboy hupitia those shit, acha niziite hivyo.
Ehe. Ehe, we kumbuka hii. It's okay, it's okay.
Okay, wanapitia so many shit, but naitwaje, culture ama society ina believe kuwa boy haizi fanyiwe kitu kama hiyo.
Yes. Yeah.
Watauliza aje, how can it happen? Unajua, yet unapata maybe you didn't do it, you're willing, unaget? Umeenda maybe umejibamba ka hivyo umesema, umepiga mvinyo pale, umerudi kejani, huyo yuko idhaa, maybe hata ukuwa unadhania hii stuff inaweza happen. And then juu, okay, our counterparts here, their body reacts so fast wakitumia vitu zingine, so you find that they are hyped where yuko hyped. So you find that utafanya vitu si willing yako. Wewe umejipata tu umefanya, na because of society hakuna boys mwenye ataienda kwa police station aseme, "Manze, mi nimerepiwa."
Okay.
That's why unapata pia, sijui kama ulicheki kwa news the other day, kuna msee alikuwa sodomized na other men.
Yeah. Yeah. Yes.
So kama hiyo ndio watu wanaweza amini, but ukisema ati ni dem alikushika akakulazimisha, hiyo wazee watasema ina happen.
Ah, bas. Lakini ina happen. Ah, thank you very much. So umeona hata maboys wamesema sexual abuse can happen, si ndio?
Huyo anapitia.
Yeah.
Yeah. And maybe very quickly, saizi Nakuru, mtaani wapi, Nairobi, kila mahali, tumecheki there is a lot of teenage pregnancies. Now maybe Marian, in your work and through Let's Talk Gender platform and Let's Talk Gender Forum, maybe you can talk about the teenage pregnancies that we are seeing in Nakuru. What could be the causes? And I want you to do, because of time, all of them together. What could be the causes? And what is the short-term and long-term effect of these teenage pregnancies? And what can we do on a very serious note to be able to address these issues? Tunaweza do nini?
Wacha kwanza niseme hiyo story ya pregnancies, by the way, ni ile yenye inafanya watu washike mtama.
Yeah.
Ushaona watu wakifikiria ama wakiwasad wanakaanga hivi wamejishikilia.
Yeah.
That's the situation with teenage pregnancies. And one of the things, especially right now juu ya COVID-19, imeescalate kabisa. Juu hawa watu hata hawayuko shule. So ile structure walikuwa nayo shule haiko anymore. So wako home, unapata huyu mtoi ako idle.
Okay.
Haya, mzazi wake hayuko na yeye 24 hours kumwangalia. Juu unajua saizi ma parents wako wanatafuta, wana hustle kuwatafutia hao watoi wao.
Yeah, true. Very true.
So mtoi mwenye ako idle hana goals, hakuna mzazi hapo karibu na yeye.
Yeah.
Hiyo ni recipe for disaster.
Okay. Recipe for disaster.
Recipe for disaster.
Yeah.
So unapata, alafu by the way huku kama hospitali tunapata utu to 16 years, 15 years, yani wanajijaza, wako na confidence, wanatafuta hii kitu.
Wako na confidence.
Mtu anakuja hosi anasema mi nataka kuolewa. Yani unaangalia you're like you're 15, you're 16
Ama ni demo 13 anasema ati wachaneni na boyfriend yangu, wachaneni na chali yangu.
na boy, ehe. Imagine sasa unashindwa mtu mwenye anaumia hapo hata ni mzazi wake. Mtu huyu hata hako hiyo gedha, hata aoni ikiwa big deal. Meaning hawa watoto first of all wanajua kuna kitu inaitwa sex.
Ngoja venye umeisema, hao watoto first of all.
Mimi nakasirika kama mzazi.
Okay, it's all good.
Juu na imagine the kind of pain these parents are going through. Wewe una hustle, alafu mtoi wako ndio huyo ametoroka home.
Yeah.
Wengine hata si shida za home, ni ile tu peer pressure, wanataka tu kuonja. Wameona mavitu kwa social media, wanataka kukua the next voluptuous, hata sijui hizo words, but I mean, along those lines, wanataka kukua the next it thing, na hawajui kila kitu iko na time.
Yeah, true. Yeah.
Unajua kila kitu ni polepole. Hizo inaitangwa chuma ya doshi. Mimi ni mzee, but hizo vitu haitawaisha, maboya hawatawaisha.
Yeah, it's okay.
Na kama wewe ni chali, haita reduce size juu how you know you're not engaging in sex, you know.
Very important points, eh? Unafeel hizo points, Sly?
Nazifeel.
Aha, tuendelee.
Yeah, haita reduce. So stop rushing.
Stop rushing. So the biggest cause is watoi COVID-19 imeka wasee home, watoi hawana guidance, watoi wana experiment, watoi wana act on stories that they hear, and they think it is normal.
Stop rushing. Wana rush. Hawana guidance. They hear social media. And social media.
Yeah, and all this to learn because of COVID-19. Now, very quickly, what can we do?
COVID-19.
2 points from you to the girls, 1 point from DJ Sly to the boys to ensure that tuna remain respectful even during this time. Young people tuko pale nje, kila saa si packaging, packaging, sijui nini and we are not respecting each other and you are putting ourselves at risk. So, ambia madem, if they don't take care and take the risk, nini itafanyika and what can they do? 2 points, 1 point. You talk to the boys.
So nianzie na risks. Number one, okay, wacha niseme one thing, what you can do first of all, kuwa disciplined kadem ama chali. Kwa sababu discipline ndo inakusave from all these other things. So it doesn't matter why you're engaging in sex, but just be disciplined.
Wow. Yes.
Jua, sai, kuwa na goal. Alafu ukiwa na goal, be disciplined. Yani make sure that you're going to achieve that goal. So if sex is going to make you not achieve it, stop engaging in it.
Stop engaging in it.
Unajua kama we chali, madem ndo wana kudrown finances zako.
Yeah.
Mazee, waachilie, we jijenge kwanza. I mean, unaharakisha ya nini na madem bado tu tuko, hata tukikaa 51 years old, bado tu tuko na tuta function.
Kweli kweli.
Yeah.
Wanasema temperature ni
So na risk, na risk,
Na risk, the temperature ni the same.
the same.
na risk. Hebu ambie the risk.
Risk, by the way, pregnancy is even the least. HIV iko. Hizi ma STI, STD zile zote unazisikia ziko.
Okay.
Alafu the other thing, as a mom, as a lady especially, ukiachwa na mtoi, yani first of all umenyima huu mtoto, at least ako ka set up ka mom, dad and juu tunajua wa maboy wanaendanga tu wana disappear. Unajua? And then even for the boy who gets ladies pregnant, what kind of a man are you becoming? Kwa sababu wa utaruka hiyo ball. Will you be comfortable, 10 years from now, remembering you had a child somewhere, you sowed a seed somewhere, and then ukai neglect? What kind of a man will you be? Unajua?
Yeah.
That's also a risk. Unajua? The kind of people you are going to be in the future. Yeah.
Yeah, true. So iko na mental, iko na a lot of mental instability, iko na unaweza pata HIV, unaweza pata other STIs.
Iko na mental, psychological, HIV, other STIs.
Yeah, very, very true.
And being pregnant. Of course, being pregnant, it's not easy.
Thank you.
Msidanganywe nyinyi watoto. It's not easy getting pregnant right now.
Aya, so what is remaining safe? How can they keep safe?
Keeping safe. Of all, nataka tukiongea, mi najua tu kuna watu wataenda tu kuengage.
Kuengage kwa nini?
Kuengage in sex. Hata tukiwaambia msimuache.
Oh, okay.
So one thing you can protect yourself, maze, at least use a condom. If anything, jiprotect wewe, kwa sababu ni vile nimesema, getting pregnant is nothing, but kupata HIV, kupata ma STIs, STD, well, that's a big deal. I think nilikuwa nimeshare na wewe ule mtu mwenye alikuwa 14 mwenye ameletwa hosi na akapata HIV.
Yeah. Yes.
Imagine at 14 years old, you ran away from home, umerudi, umeletwa, alafu on top of being pregnant, you also have HIV. Unajua, at such a young age. So please protect yourself. And again, haiumi kuchill, by the way. Sijui what haiumi kuchill, like relax.
Haiumi kufanya nini? Especially we watoto, yeah, if you have a smaller sister, mtu ako under 18 nini, mwambie haiumi kufanya nini?
Haiumi kuchill.
Kuchill.
Hebu tuifanye na tune ya ma DJ. Haiumi kuchichichichi.
Ayumi kuchiki chill manze.
Chichi chill.
Haiumi
Haiumi kuchill.
Yeah.
kuchill.
Yeah, thank you very much. Very quickly, DJ Sly, there are boys there. Labda kuna maboys pale wanakuwatch, wako first year, second year, Teki, Poli, Egerton, labda wanacheki Marian, wanasema sasa umresha anatuambia nini? Hebu wewe waambie wache hizi maufala tunacheki cheki huku.
Vile Marian amesema, so true.
Yeah. Yeah.
One thing about engaging in sex, kwa boys huwa ina lose, msi ana lose focus. It's like they engage in pornography. Unaget? Unapata unatumia resources mob sana ndio upate dem.
Yeah.
Unapata maybe unapiga hesabu ya maybe ndio ni get Marian, nitampeleka club, nimbaie pombe, nini nini. So unapata at the end of the day you are using resources ambazo hauna. Unaget? Unajipatia stress mob sana ndio uweze tu kuget that stuff. So first of all inatuma boy anadidimia financially.
True.
Una lose focus. Maybe kama ulikuwa una chop, unapata ulikuwa the best student ukiwa high school, ukiingia kampo hiyo story unaacha.
Imeisha.
Unapata maybe utakuwa tu kwa wa mwisho. Unaget? Hivyo ndo ina affect. Again venye Marian amesema, if you can chill, chill. And if you cannot chill, they are saying that they are love socks.
For older people, eh?
Yeah, the love socks for older people.
Okay.
So if you can't chill, Ensure, yeah, you're faithful.
Ensure that you are faithful to one person, but the most important,
The most important thing is to stay safe.
stay safe.
Stay safe.
Very, very true. Na nikidhani there's no better point ya ku end the interview than there. Kuwa mjanja as a young person. Do not keep quiet against gender-based violence. Speak out, report. You can reach out to us at GVRC. Our hotline number is 0800 720 0800 720 565. That's our GVRC hotline number. Report from anywhere in the country. We will be sure to get to you. Kama unahitaji kuripoti, unahitaji usaidizi, una maswali zenye wanasema, labda ulifanya kitu unashuku maybe, oh my God, I'm already pregnant. Do not worry. You know why? GVRC tuko na wewe pale pale. Tunasema GVRC always with you. Call us. We'll figure out a way out. It's not too late. Do not keep quiet. Do not shy off. Always reach out, speak to somebody. Si ndivyo?
Kabisa.
Hata we labda kesho mwenye unatuwatch pale nini, huyu amekuwa kampu alianzisha platform ya Let's Talk Gender na Check Sly yako pale pia anatusaidia kuongea na maboys, and I think that's it. Si ndivyo?
Kabisa, kabisa.
Yeah, because of time maze, tungependa tuendelee na hii discussion, but because of time I think that's a wrap for today. Just trying to remind you that, hey, by the way, wasewa, support your guy. You know why? Not all the items that were presented here today are going to make it to the next hit. That is next Friday. They are going to be cut by a half.
True.
Nakumbuka the rules are, all the items that you've seen here, they are going to zitakuwa uploaded on the GVRC wall. The presenters will be called, will be informed. Please, Kenya itakuokoa ni votes. Na inavotiwaje? Like, view, share.
Like, share.
Like, view, share, comment.
View, share.
Like, view, share, comment.
Comment.
Sasa mwenye atakuwa na the highest, wale watakuwa na the highest ndio wanaenda kwa the next hit. If you want your item to go through, maze, mobilize, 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 mobilize. Kuna Silas Kuka from University of Kapsabet Kericho. If you know Silas, Silas, talk to your guys, let them support you. Njoroge Kanyigi from Egerton Uni, tafadhali, do your thing. And Faith Muthambi from Strathmore, please do your thing. Jesse Mbuthia, we don't know where yuko Eka University, but please mobilize guys, do your thing. Morris Kibeti, Egerton Massive, support your brother, support your brother kabisa.
Kabisa, kabisa.
Monica Peace, Technical University of Mombasa. I think niliona item ya huyo dem nikakubali. Ilikuwa inaweza pia.
Inaweza.
So kama unafikiria the items presented here zinaweza, please support them. Njoroge Kanyigi from Egerton University, item hiyo pia ilikuwa juu. I think the items were awesome. Monica Mwachibomu akuweka university pia, but please watch out, mobilize guys. See wote wata go through. The half of these numbers, four of them are going to go through and you are going to drop four. So the top four, view, like, share, comment, ndio wanaenda ku go through. Otherwise, thank you very much, and I think thank you very much, Marianne. Si ndio?
Yeah, well.
Tukutane pale Let's Talk Gender.
Let's Talk Gender.
Maybe very quickly, watu wanaweza kupataje?
Let's Talk Gender on Facebook and Instagram.
Let's Talk Gender on Facebook and Instagram.
Tusome hizo stories.
Thank you very much. DJ, watu wanajua penye wanaweza kupata. Wewe mwenye akujui, labda si Mkenya.
Mwenye anijui maybe si Mkenya, na if unijui si makosa, utanipata pale DJ Stan the Realest na Instagram DJ Stan_Kenya.
Yeah. Thank you very much.
Kabisa.
Asante. I think now we've come to the end of the show. How do we end this? Nakuru. Hey, Simor. Yes, isha tu hivi bro. Yeah.
Yo.
Thank you. Wacha niku sanitize. Unajua umetoka huko sijui umeshika nani ama nini. Acha tu ni ndio ni.
Yes, kaa tu mtajibamba kiasi.
Thank you.
Asante sana. Thank you very much. Thank you very much. So DJ Stan, uko na ngoma kwanza moja mzuri hivi ya wa kislide.
Kabisa.
Twende kazi, man. Oh yeah, that's how we do it. So guys watching at home, mimi nakwambia tunacheza zile ngoma za kitambo, unajua. Unakumbuka nini? Ha. Bado bado. Ah. Hii dance nilifunzwa na boy fulani anaitwa Voboy. Ah. Yani kama unacheki tuko toka home. Twende. Let's go. What? What's up? Alafu unachukua juu. Cha. Unaona, very simple, very simple. Let's one more time. Shika hapa hivi. Let's go.
Hey, hey.
So ladies and gentlemen, And for those who are watching at home, I'm telling you, this is an amazing show where we are talking about serious issues that is affecting our society. Na tukijibamba now. It's been real, it's been real, it's been real. Thank you, my good sir. Boom! Wasoko nyumbani. Yeah. What is it? Yeah. Ati nini? Mimi nakwambia aje? We have this an amazing team. Na nakwambia bado tutakuwa nao all the way from Nairobi team GVRC. And we are doing this show next week on Friday on 25th, talking about gender-based violence here in Kenya and across the world. This was just the beginning. Let's go. Wanyore dance. Let's go. We are live at Gender Violence and Recovery Center. And I'm telling you, hashtag Niko GBV.
GBV Smart.
Check it on there. Skill. What's up? Hey, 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 hey. What is it? And I'm telling you, kama umelijibamba sana. And if you have more issues and more questions, there's a toll number that is written down there. Make sure we communicate kwa sisi. Ask us any question that you're having. DJ Stan, what do you say?
Manze imekuwa awesome. See you next Friday.
Same time, same place.
Yeah, and also a big thank you to the GVRC team in the house.
Hasha.
A big thank you to GVRC of Nairobi Women's Hospital, and not forgetting the person who's facilitated the process. Siwezi sema kama mja dance. Yeah, our loving partners, the Embassy of Denmark in Kenya, Danida. Big thank you, and we love you guys. Thank you. See you next week. Watu wa Nairobi kujeni, watu wa Nairobi kujeni. Watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi. Robin, wewe, DJ weka kitu, DJ weka kitu.
Are you ready for this?
Robin, karibu.
Let's go. Let's go.
Robin, fanya maneno.
Let's go.
Niko GBV Smart, streaming live from Nakuru.
Let's go. Let's go.
We cannot finish like this.
Let's go. Let's go.
Twende.
Let's go.
Hey.
Let's go. Let's go.
Wewe, twende, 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 twende.
Let's go.
We thank you so much for the show.
Let's go.
Tuonane tena next Wednesday, next Friday.
Ati nini?
The same place, the same time. Streaming live from Nakuru. Yeah, thank you very much. Tuonane next Wednesday. Streaming live next Friday. Streaming live from this place. Eh? Thank you very much. Robin, twende.
Wase nyumbani.
Funga hii kitu Robin. Maliza wiki. Maliza wiki. Wewe. Twende Robin. Yeah. Energy, energy, energy. Wewe. Haya, ya, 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 ya.
Cléopâtre
Sawa sawa Robin. Hey. Yeah. And we thank you so much. Niko GBV Smart. Catch you next Wednesday. GVRC Walk. Asante. Hey. Aha. Aha. Thank you very much. And that's it. It's been a good one. It's been great.
Thank you, ladies and gentlemen.
DJ Star, let's go.
Hey,
Imebamba kubamba. Next Friday on 25th at the same time,
from 5 p.m.
from 5 p.m. to 7. It's
Oya, sukuma, we, Simba na washa moto. Sukuma, we, ambia walale watoto. Asa cheza shuka kayoko, sayoko, yani kama una chamba dogo, moko moko.
oh. So let's tune in. Thanks to Gender Violence Recovery Center, the partnership of Denmark, Danida. Na pia tusisahau the University of Mombasa, Technical University of Mombasa, Tom. Thank you for being part of this and amazing support for this. Amazing. Let's go!
Oya, mateka, mikono juu. Hebu shusha chini. Leta tena juu. Shusha kwa kiuno.
Tunanyatia nyatia, za kunyatia nyatia. Tunanyatia nyatia, za kunyatia nyatia. Tunanyatia nyatia, za kunyatia nyatia. Excellence ZK. La
University of Eldoret, University of Egerton, Kabarak University,
Strathmore,
watu wa inaitwa Stanford, mpaka watu wa majuu wanaona hii show.
Hashtag Niko GBV.
Mount Kenya University.
She's making me back And I gonna try to be single.
DJ Stan.
And the way that she dancing, I don't know, I don't know, I don't know. She's making me back on the bingo. And I gonna try to be single. And the way that she dancing, I don't know, I don't know. 'Cause tonight, I don't care what I will buy.
Night, Let's go. Wasinya kunyumbani.
'Cause I know we getting high.
Tonight's a weekend.
Put your hands up
For those at home, let's go. Let's go. Let's go. Come on. Let's go.
The way that you move in your window.
Let's go.
Dancing a lingo. Dancing a lingo. Yeah, you got me dancing a lingo. The way that you move in your window. Dancing a lingo. Dancing a lingo. A lingo. A lingo. The way that you move in your window. Moving your window. Moving your window. A lingo. A lingo. The way that you move in your window. Moving your window. See this girl, girl. The way that she's moving, she's busting my brain, oh, brain, oh. She got me moving again and again, oh. She's feeling my friends, oh. I can never let go, I can never let go, let go. She's making me back on the bingo, and I gonna try to be single. And the way that she's dancing, I don't know. All my ladies.
Tonight's on Friday. Let's go. DJ Stan the Realest. You can follow our social media. Chess, DJ Chess. Chess Chege.
On the 1 and 2.
Let's go. Let's go. But for those who are listening at home, and I'm telling you, this is a party mood because it's on a Friday. Have a good time. DJ Stan, the Realest. You can follow us on our social media handle. You can follow Jasmine Mwangi on Facebook. You can follow Seymour Music. You can follow Nakuru TV, Ideal Sounds Entertainment. Are you ready? Let's go. Let's go. What you got home? Let's go. Mas Let's go.
Jerusalema ikhaya lami, loloze uhambe nami, zungangishilana.
Let's go. Come on.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana.
Twende.
Ilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze zuhambe
Thank you for watching, and it's been amazing. Next Friday, 25th, from 5 p.m., we're going to have a beautiful time talking about the real issues affecting the society. So, ladies and gentlemen, all the students who participated, thank you for being part of this an amazing show. So on Monday, make sure you vote for your best. Let's go. What's up? What's up? What's up?
zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana.